Bandage.
Hapa nimedungwa na chupa.
Hebu cheki. Ona.
Bro, and then on the road niliona vijana wawili wakikuja, nikatry kusonga hivyo, kasonga hivi, nikatry kusonga.
Hebu tuende, hebu tuende.
I'm really going through a lot, bro. I just don't know what kind of life is this, bro.
Ni nini amefanya?
Nikuulize, hebu nikuulize, ni wapi hapo exactly?
I was walking down the streets like I was heading home, bro. And then on the road niliona vijana wawili wakikuja, nikatry kusonga hivyo, kasonga hivi, nikatry
Hebu tuende, hebu tuende.
Ona, ona,
kusonga hivyo, kasonga hivi.
Twende Steve, twende, twende.
ona, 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 ngoja kidogo. Fanya aje?
Wamenidunga na chupa.
Acha huu ni best yangu, amenitoa mbali, ngoja. Nakam, please, nakam. Like, sasa imehappen aje?
Like bro, nilikuwa nateremka naenda home, like I was down the streets heading home, nilikuwa nateremka bro, then nikaona there were two niggas, they were coming from downside, and then wakaniona bro, so I was like, nilikuwa na move this side, wanasonga this side, nikirudi this side, wanarudi this side.
Brighton. Hebu ona.
And then I wondered, nikashtuka, nikashindwa ni nini, nikasema yeah, nimepelekwa hosi na watu tu, they just decided to help me.
Umetoka hospitali kwanza? Kai. So hii ni kupigwa umepigwa hivi.
Hebu ona, hebu ona. Walikuwa kaa wase wangapi?
Walikuwa wase watatu, so mmoja alikuja huku, another one came this side, and we had another one at the middle, so I couldn't run in any way, so I'm like,
Yeah.
Hii ni nini kwa hapa?
Hebu. Si ni bandage.
bro, hapa nimedungwa na chupa.
Hebu cheki. Ona.
Charlene, Charlene wanna kill me, Charlene. Charlene, you burnt my documents and yet you wanna kill me. Umeona, they've torn my clothes, like, nimeshindwa sasa nitaenda home hapo. Nikaona tu the best place to come ni kwa PL. I just wanted to come here to tell you the reality, like what's not happening in my life, PL. Now look at Charlene. In fact, mi sijui dem ako wapi, and now she's sending some niggas to beat me. Like, I just don't know what's wrong. What's wrong with Charlene? She burnt my documents. Now look at this life, bro. Look at my
Badmalo. Tulia bro.
Like, he's my brother.
Umekuwa hospitali gani bro? Eh?
Bro, like mi sijui, mi nimebebwa venye wamenidunga na chupa, then I saw people rushing me, like wamenidunga na chupa and then they ran away. Like I just don't know what happened next, bro.
Calvo. Wewe.
Ouch. Ouch.
Calvo. Calvo.
Bro, it's painful, bro.
Calvo. PL.
Mwache atulie, ametoka hospitali bro. Kama ametoka hospitali mwache atulie. Calvo, si mtakuja kuniletea shida siku moja bro.
Bro, I saw this is the only place I could rush to, bro. Maybe you can help me, bro. You can help me. You see me, I don't know where Charlene went. In fact, after burning my documents, Charlene and Anita, they disappeared. But now look at me, bro. Charlene is hunting me. Charlene don't want to revenge with me. Like, I don't know what's wrong with this lady. I really don't know what's wrong with him. I really don't know what's wrong with her. In fact, sasa mi nimemfanyia nini? Like, surely natumanishia people to come to beat me. Like, what the fuck?
Calvo. Mbona ni sisi peke yetu?
Why are we going all through this?
Bro, we are going through a lot, and then people are telling us to have mercy on them.
Why? Why?
Now, like, now people are saying we have mercy on them.
Why?
Now look at this kind of life, you see.
Umechukua ubi?
Not really.
Hello, mkuu. Habari ya jioni. Yeah, ni kuna client wangu hapa Calvo, ile story nilikwambia juzi wakati tulikuja hapo kuripot. Ya kijana ameatakiwa, amedungwa chupa kwa karibu na kifua na tumbo hapo. Ametoka hospitali but is yeah, anaongea tu, it's like ni ako emotional. Yeah. Nakuja andike statement. Sawa, sawa.
Why is it that we are going all through this?
Calvo, nimeongea na OCS, eh? So itabidi umeenda umeandika statement bro. Enda uandikishe statement. Hiyo ni assault, eh? Alafu tuone itakuwaje. Kindly.
Am I going by myself, bro?
Lazima nimpeleke.
I'll push you to like
I think it will be more better if you go with you. In fact, I'm scared. I'm scared walking alone, bro. I'm scared walking alone, like,
Sa wamekuatakia wapi? Hebu nieleze exactly vile hii kitu imekuwa. Acha kulia kwanza bro.
bro.
Be a man, be strong enough.
Be strong.
Uniambie imefanyika aje.
Be strong.
Like, bro, you know, the amount of money my brother came here that you when you helped my brother to raise a certain amount of money via YouTube, you went live, you remember last time.
I do.
So like I had the money and some amount I had done some withdrawals today morning. So I had a total cash of 140,000 today. And so I had a small black bag nilikuwa nimeiweka hapa, so like I decided to go with the money nilikuwa nataka kwenda kuweka into my bank account. So like I was heading Cabanas, nilikuwa nataka kwenda kuweka hiyo pesa. So like nikaona the good thing is that today nisitumie Uber au motorbike.
Badmalo, naomba ukae hapa tafadhali. Mpe time atuelezee.
Nikaona so like I should not use motorbike. I decided like I should just go by myself, that I should go by myself, nisitumie Uber, niende tu na hivyo tu, hata nisitumie motorbike. So I was walking nikienda huko, and then niko na two men walikuja. Mmoja alikuwa amevaa blue with black, another one alikuwa amevaa jacket ya black with black, like black black, another one alikuwa amevaa white. Yani as in, there are people you can suspect, even they don't look so suspicious that they can do such shit. Like bro, unaona sikuwa nashuku anything. The moment I saw them, kitu ilifanya nikakuwa so suspicious is that I was nikimove this side, one person was moving this side, nikimove on the other side, the other person is moving on the other side, and then there is one person at the middle. So like I nikasema like no, these people, they ain't like hawanitakii mazuri. So I decided like ni turn, I go back. And bro, I had the money, so like sikuwa nimefanya any shit with the money, so I had the money. So nikaamua nipinduke nikimbie. In fact, I had shoes, niliacha viatu nikatoa because I saw like with shoes I can't run that fast, so I had to leave to remove my shoes, nikakimbia. So like I was running and then they ran after me.
Ingia mama Badimalo, ako poa, si eti ako mbaya sana. Ingia tukuje ukaa hapa tafadhali. Badimalo, songe mama yako hapo. Wa. Unaweza ogopa kweli. Huyu ni client wangu. Like pia kuna the same issue like ya huyu kijana wako. Huyu jamaa pia alikuwa USA kwa miaka 5. The same thing happened. Alikuwa anatumia sijui ni bibi yake kama ni girlfriend pesa. So it's like kuna dem fulani mwingine anashuku, tunaweza sema ni mshukiwa. Anashuku ya kwamba yeye ndo amemtumia majambazi wakamwataki kwa barabara.
So nimeongea na OCS sasa hivi, usikuwe na pressure. Huyu jamaa ataenda kuandikisha statement, ashatibiwa.
See, not like,
That's the best thing. Ingekuwa hajatibiwa, hapo ndio ingekuwa noma, so tuseme like hakuna kitu kibaya kitatendeka. So usikuwe na pressure sana. Acha tuelezee kidogo tusikie ilikuwaje, alafu mtu ondoka na Badimalo kama atakubali.
so bro, in
Ni sawa.
fact, bro, it's true. I know it's Charlene, all Charlene ndo anafanya all this shit, bro, because the guy mwenye alikuwa katikati, the guy questioned me and the guy told me like, nasikia you are hunting my girlfriend, what's wrong, mbona unataka my girl? So I was like, nikitaka kujiexplain, the other guy akani blow this side, so nikaanguka chini, wakanivurutia hapo chini, you see, wakanivurutia chini, wakanipiga, they were pulling my shirt like this, like wakaniharass, and then they took the bag, wakakimbia. Like, I just don't know where they ran to. So I was trying to tell them like Shanice came in to help me. She was like a house girl, and Shanice, it's not Shanice, Charlene burnt my documents and I just can't access everything. So like I'm looking for Shanice to give me back my documents. And these niggas were like, Shanice, not Charlene, the names are confusing me.
Shanice or Charlene?
So Charlene, they were telling me like, Charlene is my girlfriend. So like, Miss John had any documents zenye unaniambia ati my girlfriend amechoma. You can't tarnish my girlfriend's name like that. Nini nikitaka kukunini ile kujidefend nini. So
So Charlene anakuwaga na boyfriend.
yeah, so the guy was claiming that he is the boyfriend to Charlene. Yeah.
Wa?
But I tried to explain myself. They never cared. They never wanted to listen to what I was telling them. They harassed me, in fact, in front of people. Mbele ya watu, bro.
Hakuna mtu alikusaidia?
Hakuna mtu alinisaidia. So the moment the other guy alikimbia on the other side of the road, akokota chupa ndogo ya chrome, akanidunga naye hapo, ndo nikaona this shit is real. So I decided to scream. Venye nilianza kuscream ndo sasa watu wa motorbike wakakam. Venye waliona watu wa motorbike wamekuja, they ran away. So like nimepelekwa hosi na watu wa motorbike. Wakanipeleka, wakaniambia like, where do you stay? Nikamwambia just take me here. Nikawaleta hapa kwa block, nikamwambia when you leave me here I'm okay. Nikajua tu I'm coming to look for help from you. But I never told them I'm coming at your place. I just told them this is my place, I'm here. When you leave me here, everything will be okay.
We? Wenyewe watu wamenionya pale, unajua Mama Steve, watu wengi wamesema kwamba sifai kufanya hizi vitu kwa nyumba. Unajua wanasema itakuja kuniletea balaa. Sijui itakuwaje, lakini I'm trying to organize nione kama nitapata room nyingine pale ambapo nitakuwa nafanyia hizi shughuli.
Hapana, sio vibaya. Hivi unafanya, unasaidia sana.
Sasa shida kama hizi ndo zinaleta noma.
Hmm?
Unajua hapa ni kwa nyumba penye naishi.
Hmm?
So watu hawataki, mafans wamekataa kabisa.
Mm. Mhm.
So I'm just confused. Unaona vile huyu jamaa amekuja juu amejua hapa ndo kwa PL, amejileta hapa.
Lakini hata wakileta shida, wewe unafanya mahali unaweza. Unaona? Hmm?
So the thing is, maliza na mamako. Huyu kijana pia yuko sawa. Maliza na mamako, tuchukue jamaa achukue OB.
Sasa unaona Steve, ungekuwa kama huyo. Ni Mungu tu. Na hao watu wanastahili kuchukuliwa hatua. Hata hao wasichana wanastahili kuchukuliwa hatua. Hmm? Steve, ikiwezekana huyo msichana tutamchukulia hatua. Hatua kali. Ndio iwe funzo kwa wengine.
Utaenda na mamako bro, nataka kuchukua achukue OB aende pale kwake nyumbani akapumzike tafadhali. Sitaki ku take a lot of time here na sijui condition yake ni gani.
Sasa mimi nataka tu kusema ni asante kwa sababu angalau umefanya nikaona kijana yangu akiwa alive tena. Mimi nilikuwa nashindwa nitamtoa wapi kabisa kabisa. Yes. Hmm? Sasa namuomba tu ainuke twende nyumbani. Tafadhali Steve.
Go with your mom bro.
Tafadhali Steve, nakuomba.
Msiendi home, msiendi home. Unaweza niruhusu tu niongee naye kidogo?
Haina mambo.
Twende niongee kidogo tu.
Calvo, mimi Waluya akiongea na mamake, twende kakupeleke. Chukua OB. Twende, twende, twende bro. Pole mazee.
That is how life is, eh? Be strong. Sa, utatembea hivyo hadi ufike? Umeumia mguu?
Sure, bro.
Hmm?
Nimeumizwa for real. It's painful.
Mkiatakiwa bro, mnaenda mnachukua OB kwanza kwa polisi, eti mnakuja kwangu. Hapa mtakuja kuniletea noma wallahi.